Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeye yupo na ugeni kutoka Rwanda pamoja na mabalozi. Kifo cha Ephraim Kibonde kimenishtua sana. Ni msiba wa ghafla, yani tukio ambalo hatukulitarajia, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Hayo alisema Majaliwa. Akaendelea pia kwa kusema kwamba tumeshuhudia Kibonde akifanya kazi vizuri kwenye mazishi ya Ruge, yani Ruge Mutahaba aliyefariki wiki iliyopita. Hatimaye tunapata taarifa amefariki. Kiukweli mimi nilipopata taarifa niliuliza mara mbili mbili, ni kweli? Ila bado sote tunaamini ni mapenzi ya Mungu. Aidha, Majaliwa amesema kwamba tukio la kifo cha Ephraim Kibonde limemgusa sana Rais Magufuli, na anasema ni mpenzi wa kusikiliza vipindi vya Kibonde kama vile Jahazi kilichokuwa kinarushwa na Clouds. Rais Magufuli ameguswa sana na kifo cha Kibonde kwani alikuwa ni mmoja kati ya washabiki wake na kusikiliza vipindi vyake. Alikuwa anamfuatilia sana katika utendaji wake wa kazi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Majaliwa. So dondosha maoni yako kuhusiana na suala hilo la msiba wa Kibonde na jinsi umegusa watu tofauti tofauti mpaka rais wa nchi ya Tanzania Mheshimiwa John Magufuli. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo katika comment section, na pia vile vile kuwa karibu nasi kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele, na pia vile vile basi kama una maoni yoyote yale unaweza ukaja DM katika ukurasa wangu wa Instagram ambao unakwenda kwa jina la D_Pablo. That's it. Your boys out.